Nilivyokuambia sikupendi haikutosha. Ukaona unitumie watu wako waje kunipola simu yangu, si ndio?
Hapana Segeda, mimi siwezi nikakufanyia hivyo. Mimi naweza kukufanyia hivyo kweli?
Niache!
Jinga wewe, jinga wewe, jinga wewe. Wewe jinga wewe. Fungua mlango. Fungua. Zungu, Zungu. Yaani Zungu. Oya. Zungu. Yaani aha, sawa. Kwa hiyo umemwambia mjinga mwenzio nikifika akimbie, si ndio? Sasa mwanangu umeatimba. Yes kakimbia, yeye nitakutana naye nyumbani, wewe ni na wewe hapa hapa stoki. Zungu umekanyaga ndugu yangu. Zungu umekanyaga humo ndani utakuwa utoki humo ndugu yangu. Umo hautoki. Sasa tuone. Mimi niko hapa hapa. Utakula nini? Umekufa kaka. Kaka Zungu umekufa kaka. Wewe si Zungu, watu wasiokujua ndio wanakuita Zungu. Mimi nakujua wewe tangu unazaliwa baba yako alikimbia mimba. Ulikuwa unaitwa Yasegeda. Sasa Yasegeda umekanyaga. Unachezea greda. Zungu nimekuumiza mdogo wangu. Zungu nimekuumiza. Tena mziki wangu bora mwezana mziki wangu kuliko shemeji akija. Zungu tunakuua ndugu yangu. Tunakuua. Oh! Yaani dada yangu mimi, dada yangu unamkumbatia. Watu wote wanaona dada yangu anakumbatiwa. Yaani dada yangu mimi anakumbatiwa kizembe tu. Zungu nakuumiza. Nakuumiza mwana. Nakuumiza. Shemeji! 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 Njoo! Njoo tumuonyeshe ujinga huyu. Kulale kifafuta za unda. Unanitania? Mimi naitwa Mgaya Zungu. Mimi Mgaya, chapa ng'ombe, juu pamba, chini almasi. Sijawahi kushindwa na mtu yoyote Zungu. Nimekuona kwa macho yangu. Yule nilishakwambieni ni mke wa mtu mtarajiwa, tena anapendwa, anamaindiwa, mwenyewe anambilivu. Leo wewe unakuja unatoka naye, naua mtu. Oya, naua mtu, tunagawana majumba ya serikali. Yaani wewe unakwenda monchwari, mimi nakwenda polisi. Majumba ya serikali yajiandae kutupokea. Wewe Yasegeda, toka.
Dada Gumba, na vitu vya msingi sana vya kuzungumza na wewe, na hivi vitu vinahusiana na dada yako. Dada yako ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kubadilika kila siku. Analewa sana. Amekuwa ni mtu ambaye analewa hadi kiasi kwamba anakuwa hajitambui. Na haijatosha, nimepita pale nyumbani, nimekutana naye akiwa yuko uwanjani anaongea peke yake. Alafu kamwaga vitu fulani pale chini, anaongea peke yake. Kiasi kwamba kinanipa shida kidogo hichi kitu. Nikasema ngoja kwanza nizungumze na wewe kama kaka yake na ndugu yake wa pekee ambaye unaweza kumsaidia.
Alafu usichokijua kwamba ya dada yangu mwachie dada yangu, ya kwangu niachie mimi.
Nilichokuwa nakitegemea mimi ninapokuwa nazungumza na wewe utakuwa unanielewa, kwa sababu naamini kwamba wewe ni mtu mwenye akili zako timamu. Dada yako anafanya vitu vya ajabu, lakini kila nikimwangalia naona kabisa huyu mtu hayuko sawa. Inawezekana kalogwa huyu ujue.
Yule kajiroga mwenyewe. Alafu kitu kingine usichokijua ni kwamba kitu cha dada yangu ni dada yangu, alafu kitu changu ni changu. Sina cha kuongea zaidi, ila acha apate shida tu.
Dada Gumba, hivi unajielewa kweli wewe? Yaani kirahisi rahisi tu unaona dada yako ni bora aendelee kuteseka kuliko ni kumsaidia. Nisikilize kwa makini. Inawezekana kwa sasa huoni umuhimu wa huyo dada yako, lakini kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha na huwezi kuviona kwa macho kama utakuwa huna akili zako timamu. Subiri kwanza dada yako aingie kaburini ndio utauona umuhimu wake. Liweke akilini hilo.
Unanitisha?
Mungu hakupi unachokipenda bali unachostahili. Unamng'ang'anya sikupenda, asa si ugaili.
Kijana,
Unayempenda
usitaki kuniambia kwamba unataka kuiba mchana kweupe. Hivi hauogopi watu wakikupigia kelele za mwizi? Utachoma moto alafu utafia hapo. Alafu mbona hata uendani na mambo hayo jinsi ulivyo? Hebu shuka chini bwana.
Hapana blaza. Hivi unafikiri kweli mimi ni mwizi? Kwa haraka haraka unafikiri kabisa mimi ni mwizi?
Laiti ningejua nisingeyafanya haya, leo ananiumbua tena vibaya. Kila litokapo jua siku yangu
Acha niongee na dada yangu. We, mbona pambe? Acha niongee na dada yangu. Koma, toka. Toka, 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 toka. Toka. Toka.
Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo mawazo vibaya vibaya.
Pombe sana na wewe. Pombe kula.
Shame upon you. Sasa wewe nani aliyokuambia mwizi ana sura yake? Waizi ni watu tu. Wengine wanaibia serikalini huko, wengine wanaiba mtaani. Hakuna mwenye sura ya wizi. Hebu shuka hapo bwana. Mwisho wa siku mletee watu lawama. Shuka upesi. Mwisho wa siku wakati hivi wala.
Dada yangu, mbona uniaibisha dada yangu? Hii tabia utabadilika lini? Ya kulala vilabuni, kunywa kulewa ovyo. Ah! Badilika dada yangu.
Hebu naomba nisikilize kwanza. Kwa hiyo hapo mwenyewe unaona umeongea pweni, eh? Kwanza alokutuma hapa uninyanyue nani? Unajua nilikuwa naota ndoto gani hapa?
Dada.
Hakuna cha dada, naomba nisikilize. Alafu ile pombe unamekunywa nani, nimetoa hela yangu ili nije kulala niote ndoto zangu. Sasa hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho. Alafu kwa hiyo umetoka huko umekuja kunielekeza mimi jinsi ya kuishi. Mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na wewe nani anaanza kuona jua katika ulimwengu huu? Unaweza ukanijibu? Kwa hiyo leo hii maisha ninayoishi mimi mabaya, ila wewe ndo unakuja kunielekeza mimi ya kuishi.
Dada, lakini tambua aibu tunapata sisi.
Kwa hiyo aibu nisipate mimi, ninaolewa upate wewe. Unapozurura mtaani huko, mwanaume gani mwenzio umeona kavaa kama hivyo, kama yupo kliniki? Eh? Umevaa nguo kama mwenye umo umo, wewe una akili wewe? Mimi na wewe nani anamtia mwenzie aibu? Tena kingine, mwanaume mzima, yani dume zima, unatembea unatingisha matako. Wewe unajua hii jamii mimi inanichukuliaje? Yaani wewe ndo unaniaibisha. Unatembea unatingisha matako, unafanyaje? Yaani mimi napata aibu. Nishawahi kuja kukwambia. Sasa sikiza nikwambie dogo. Wewe dogo tu alafu dogo yani, alafu umeingia kwenye ulimwengu wangu. Ondoka.
Dada.
Ni amri sio ombi. Go.
Sawa.
Ondoka. Muangalie kwanza. Yaani mwanaume unatingisha matako, watakushughulikia wewe na wakikushughulikia hapa usikanyage hapa. Mwanaume anatembea jamani hivi kweli jamani hivi.
Nahesabia ninakaa vile. Hivi.
Nisingeyafanya haya, leo ananiumbua tena vibaya. Kila litokapo jua siku yangu mbaya, ni majuto, majuto. Hii dunia ni ya wote, na yangeishi hata sijui kosa lake, nikamtoa dunia. Leo mawazo yananimaliza vibaya vibaya, mawazo.
Mbona siku hizi nakuona ukiwa na mawazo sana? Hivi unaweza kuniambia shida ni nini?
Na shida. Na sio ndogo. Na shida hizi na hizo ndio zinazonipa mawazo. Sina raha kabisa. Cha kwanza, mapenzi. Mapenzi yananiumiza. Shida ya pili, kakaangu anaforce niolewe na mwanaume nisiyompenda. Nahofia kumkatalia kwa sababu atanifukuza.
Ah, kofu kumbe ni kukufukuza. Sasa kama akikufukuza, si utaenda kwa yule unayempenda?
Tatizo, ninayempenda hanipendi.
Sasa sikia, mimi nitakusaidia. Kaka yako akikufukuza, utakuja uishi nyumbani kwetu.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa.
Basi poa. Punguza mawazo.
We mtu mzimu. We mtu au mzimu? Eh? Tangu kutokea kwenye mtaa wetu mambo yote yameharibika. Ndio maana maji yanakauka, shida kibao kwa ajili ya watu kama nyinyi. Sasa wenyewe tumekaa weusi. Tumekaa vizuri kabisa. Tangu kuja wewe mzungu, wewe umekuja na shida zako. Kwani kwenu wapi? Kwani usiondoke kwenu? Alafu mimi naongea umekaa unatumbua macho wewe. Kwenu wapi? Ah. Wewe jeuli. Wewe jeuli. Ondoka basi usiniangalie. Ondoka. Mimi ndo maana nasema nyie nuks. Unaongea na mtu kaka Mechi hizi. Mimi na akili zangu na ndo maana nakula mtungi. Muone. Ondoka. Unataka sababu na mimi uniue. Mimi uniui. He. Bado upo? Nikirudi huku narudi na mjiwe huo. Nakuvunja.
Mungu hakupi unachokipenda, bali unachostahili. Unamng'ang'anya asiyekupenda, asa si ugaili. Unayempenda hakupendi wewe, anayekupenda umpendi wewe. Unabaki kungoja akupende yeye, kwa mawazo nako ndani muone yeye. Dua zangu za kuku lini zitampata mwewe, naiwaza hiyo siku nitakayokupata wewe. Ananikatiri, ananiathiri akili yangu, kutwa ni mwaze. Oh, oh, oh. Oh, oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Eh, eh. Oh, Laiti ningejua nisingeyafanya haya, leo ananiuma.